Haukuwekewa mdomo wako kwa kulia chapati, uliwekewa mdomo wako kwa ajili ya kumwambia toka. Na maandiko anasema lolote mtakaloliamuru kwa jina langu litakuwa. You have to do that. Hallelujah. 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 Namuona Mungu alipokuwa serious na lile giza kuondoka. Alikuwa serious kiasi kwamba hakuanza kuweka kikao mbinguni, kikao kilikaa na kujadili. No, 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 no. Once ameona giza, akaliangalia, akaona hili halifanani mahali. Tengeneza mambo ya nyumba yako. Tengeneza mambo ya nyumba yako. Tengeneza mambo ya nyumba yako. Mambo ya nyumba yako ni mambo ambayo ya nyumbani kwako na kutokea wewe kama una familia kama mimi. Mungu anaposema mambo ya nyumbani kwako, ina maana anaongelea mambo ya familia yako. Believe me, kama hautajali Mungu hawezi kujali. Watu wanafikiria labda Mungu anapata shida. Unajua kuna watu wana shida. Wana shida lakini hawazioni kama ni shida. Believe me, kama huioni wewe kama ni shida, Mungu hataiona kama ni shida. Yaani kama wewe unaona ni sawa, unaona ni sawa. Mtoto wako anakuwa wa mwisho darasani na wewe unaona ni sawa. Muombeeni tu, muombeeni. Kama wewe unaona ni sawa, ni sawa. Nilikuwa nasoma habari za Daudi hapa. Unaelewa? Nimesoma habari za Daudi hapa mpaka nikajisikia kuugua moyoni mwangu. Daudi mtu aliyemtumikia Mungu kwa nguvu. Lakini watoto wake, watoto wa Daudi, mambo yanayokuja kuyafanya mpaka unasema no, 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 no. Mungu vitu kama hivyo ondolea mbali kwangu. Si mnajua kama Daudi alipigana na Absalomu? Lakini si mnajua mtoto wake ndo alianza yale mambo yake ya ukahaba na mama yake. Alafu baadaye wakapigana. Alafu akapindua ufalme wake. Alafu baadaye unaweza kusema Daudi alishinda vita vyote, sawa? Lakini vita vya mimi kushindana na mtoto wangu, sidhani kama kuna mtu anashinda. Sidhani. Imagine, mpaka picha tu hivi. Waliojipanga huku kwa Absalomu ni wana wa Israeli. Waliojipanga upande wa huku kwa Daudi ni wana wa Israeli. Wanaokufa katikati hapa ni watoto wa familia moja. Can't do that. Can't do that. Na kosa linajirudia mara nyingi nyingi. Unamwangalia Yakobo na Ruben. Hivyo hivyo. Mtoto wangu Ruben, wewe ulipandia kitanda cha mama yako. Alikuwa wapi? Tengeneza mambo ya nyumba yako. Tengeneza mambo ya nyumba yako. Tengeneza mambo ya nyumba yako. It's a time. Unawauliza watoto wako, mnamwamini Mungu? Macho yakiwa makavu hivi. Mnamwamini Mungu nyie? Utawaona watoto wako wanaenda jehanamu siku hiyo, unaingia wewe mwenyewe mbinguni. Do you feel good? Unawaona watoto wako hao. Kama ukuwatengeneza sasa hivi, there is no chance, no time. No time. Hawa ni giants wa imani. Wakina Yakobo tunawasifia Mungu wa Yakobo, lakini sijui kama Mungu wa Rubeni alikuwa wapi. Wakina Samuel, wakina Eli, mtoto wa mchungaji, mtoto wa kuhani, ana misbehave. Tengeneza mambo ya nyumba yako, ina maana anza nyumbani kwako. Na nyumbani kwako unaanza kuwa wewe. Tunatamani moto la hasa kwa ambao wametupa neema kama sisi wa baba ambao tumeokoka mapema. Baba uwe kielelezo. Kwani you are leading the family. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Tengeneza mambo ya nyumba yako, manake mambo matatu. Jambo la kwanza, ina maana tengeneza mambo yako wewe, kwa sababu wewe ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Hezekia anapoambiwa tengeneza mambo ya nyumba yako, anasema mimi nilishaenda kwa ukamilifu Mungu. Na kama angekuwa hakwenda kwa ukamilifu, angesingemwambia Mungu. Lakini Mungu anamwambia tengeneza mambo ya nyumba yako Hezekia. Ina maana hakuwa anamwambia kwamba wewe Hezekia ni mwenye dhambi. Na wewe ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Lazima ujue kwamba anaanza nyumba njema inaanza na wewe. Nimewaambia hapa mara kadhaa, kama kuna siku atanikwaza huyo Adia mwana wa Busi, sijui itakuwa imetokana na nini.
Ajue itakuwa mara nyingi. Nilichagua mwenyewe, hakunichagua. Ya, shakubali ni mke wangu. I'm responsible with my life. Yes, sio kama akosei, lakini I'm responsible with my life. Kama Mungu alikuwa anajua anawajibika na giza hilo mbele yake, who am I? Who am I? Mimi ni nani? Mungu hakutaka kukwazwa na giza. Aliona giza alimfanya yeye. Kuna vitu unatakiwa ujue kama mwana moto lao 2026 nawajibika na maisha yangu, nawajibika na maisha yangu, nawajibika na maisha yangu, nawajibika.